Hatari kweli kweli. Unajua kuna vitu unaweza kuwa umeshavizoea na vikakuathiri kisaikolojia, na hivi ndivyo Pierre Liquid, yani mtu mtaalamu ama mjanja wa kuvunja mbavu kwenye maeneo tofauti tofauti, ambaye amejizolea tu umaarufu kupitia mfumo wake tu wa kuonyesha the way labda analewa alafu anakuwaga na vituko kiasi fulani, na tumeweza kuona tu jinsi gani alivyo na kaumbile kake aka huwa kanachekesha kiasi fulani, na sura yake kimuonekano, ukimwangalia Pierre unaweza kucheka tu kuvunja mbavu, na ndio maana hata ikawa sababu ya yeye kujizolea umaarufu mkubwa katika mitandao mingi ya kijamii. Kumuita Pierre Liquid ni kwa sababu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye labda ni mlevi, na watu wengi wanamuita mlevi wa taifa, kitu ambacho mara nyingi sometimes huwa kinamkera, hataki kuwa anaitwa mlevi wa taifa. Yani ina maana tuseme labda anapenda sana kuwekwa kwenye upande wa uchekeshaji, na kweli anachekesha, na hii ni hali ambayo inamfanya aweze kupendwa zaidi kutokana na uchekeshaji wake. Sasa leo ni kuhusiana na wakati wapo katika kikao cha CCM na imani, yani maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa wenye viti wa mitaa lakini pia na vijiji, na hili ni swala ambalo sasa hivi CCM wako katika uchaguzi na uteuzi wa watu ambao wataweza kushiriki katika uchaguzi huo hapo, yani watu ambao watakuwa wanachaguliwa kama wenye viti lakini pia na wawakilishi mbalimbali katika swala hili hapo. Kwa hata Pierre ameonekana yupo katika upande wa chama hichi hapo cha Mapinduzi, na alikuwa na mwigizaji jamaa mmoja hivi, kikweli hata jina limenitoka kidogo kwa sababu waigizaji wa Bongo Movie kidogo ni kwamba wamepotea, kwa hiyo hata majina yao kiasi fulani unaweza ukawa hatuyakumbuki kumbuki kiasi fulani. Lakini huyu ni mwigizaji wa filamu Tanzania na yupo kwenye siri za familia pia, huwa tunamuonaona mara kadhaa hivi. Kwa hiyo alikuwa katika kikao hichi hapo, Pierre akajikuta sasa anakuwa ni mvunjaji wa mbavu za wanakamati wote walioko katika kikao hichi hapo cha CCM, na akaweza kujikuta anafanya, yani anataka kushout, yani zile swaga zake zile za oh mama nakufa akataka kuzifanya kwenye kikao hicho baada ya kuonekana kama anashutiwa na simu ya jamaa huyu hapa, basi alitaka aanze kufanya vituko zake na mbwembwe zake zile anazofanyaga, ila akashtuka mwenyewe baada ya kujiona kumbe yupo kwenye kikao. Hili ni jambo ambalo wana CCM wengine walicheka, waangua kicheko baada ya kuona huyu jamaa tena akajisahau, na yeye mwenyewe alijishtukia kuona kumbe tuko kwenye kikao. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Enjoy video hii hapa uweze kucheki tukio zima ilivyokuwa, afu mwenyewe unaweza kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na kipande hichi hapa cha video cha Pierre, au sio? Yes.
Hatari.
Ni mtu balaa, niko na Tito.
Ni fire.
Eh, jamaa,
Hatari.
Ni mtu balaa, niko na Tito.
Ni fire.
Eh, jamaa.